Ndoa Takatifu tunapokwenda kufundisha kuhusu ndoa. Wapendwa, leo ni kweli kwamba binti yetu Lydia pamoja na Doto wametuleta hapa kwenye tukio hili muhimu azimu kabisa la shughuli hii ya ndoa, lakini masomo haya na mafundisho haya hayamhusu tu Lydia pamoja na Doto, yanakuhusu pia wewe na mimi katika kuimarisha ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu makofi ya shangwe unanisikia. Kwa hiyo nikuombe tu, nipe nafasi unisikilize, itakusaidia kuweza kuendelea mbele. Amen. Bwana asifiwe sana. Ninaanza kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wake wa 24 hadi 31. Naomba msomaji unisaidie kusoma.
Amina. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24.
Ndio.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, na ndege wa angani na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Kwa jinsi zake, wanyama wa kufugwa navyo vitambaavyo, mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho kwa jinsi yake. Ndio. Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Sema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Ehe. Anasemaje?
Kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Kwa mfano wake Mungu aliumba.
mwanamume na mwanamke,
Sema aliumba mwanamume na mwanamke.
mwanamume na mwanamke.
Sema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba
Kwa mfano wa Mungu, Mungu akaumba mwanamume na mwanamke.
kwa mfano wa Mungu mwanamume na mwanamke.
Ehe, anasemaje?
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke kuitiisha.
Akawaambia, zaeni mkaongezeke na kuitiisha. Tuishie hapo. Sema amina kanisa.
Amen.
Nimesema nafundisha leo habari ya ndoa. Naomba tuwe pamoja. Nimeanza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Biblia inasema Mungu akasema, sema amina kanisa. Haleluya. Nchi na izae kiumbe, sema amina kanisa. Izae nini? Kiumbe hai kwa jinsi zake. Maanake Mungu akasema nchi iwe na viumbe kwa jinsi zake. Maanake ndege kwa jinsi zake, wanyama kwa jinsi, na katika hao wanyama pia wawepo wanyama wa kufugwa kwa jinsi zake na wanyama wa porini kwa jinsi. Na ndio maana ukienda nyumbani utakuta kuku, utakuta ng'ombe, utakuta nguruwe, utakuta njiwa kwa jinsi zake. Akaumba mimea kwa jinsi, kwa miti tofauti tofauti kwa jinsi, kila kitu Mungu akakiumba kiumbe hai kwa jinsi. Mimea pia mimea hai, sio jamani? Kwa sababu inakuwa, sio jamani? Haleluya kanisa. Mti ukishapoteza ile maji maji, ukikauka unakuwa kiumbe mfu, sio jamani? Akasema kila kitu kiwe kwa jinsi yake, kiwe hai kwa jinsi yake. Sema amina kanisa. Lakini akasema pia Mungu akasema na tumfanye mtu. Tumfanye nani? Hapa ndio nataka nianzie. Tumfanye mtu kwa mfano wa Mungu. Haleluya kanisa. Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wa Mungu. Yaani huyu mtu asiumbwe kwa mfano wa wanyama wa porini, asiumbwe kwa mfano wa wanyama wa kufugwa, asiumbwe kwa mfano wa miti au mawe, aumbwe kwa mfano wa Mungu. Sema amina kanisa. Lakini akaishia pale, akasema Mungu akamfanya mwanamume na mwanamke, akamfanya mwanamume na mwanamke. Sema amina. Akamfanya mwanaume na mwanamke, akawafanya kwa mfano wa sura
Yake.
Sasa unisikilize vizuri. Kwenye maelezo haya hapa nyuma, Biblia inasema Mungu akasema kiwe kiumbe hai kwa jinsi yake, kila kiumbe hai kwa jinsi yake. Lakini msikii Mungu akisema Mungu akabariki wanyama wakazaa. Wabariki wanyama wakazaa. Unanielewa ninachosema? Na nitakwambia mnyama mbarikiwa kupitia wapi? Nitakwambia leo. Sema amina kanisa. Mungu hakumbariki ng'ombe wala mbuzi wala kondoo wala kuku wala chochote chenye uhai kama wanyama au mimea. Mungu akambariki, akawabarikia mwanamume gani? Alafu alipobarikia akawaambia mkazae mkaongezeke. Ila alipoumba mimea na wanyama akasema, akaona kila alichokifanya ya kwamba ni chema sana. Unaelewa hapo? Mnaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo mbuzi ni wema, ng'ombe ni wema, wanyama wakule wale.
Nitakwambia tunasema wanyama wanabarikiwaje. Biblia inasema hivi, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Ukisoma kitabu cha Torati 28 inasema 28:1, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kutenda kufanya yote nikuagizayo hivi leo. Anasema ndipo baraka hizi zitakapokujilia. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, zitabarikiwa maongeo ya ng'ombe wako. Kwa hiyo ng'ombe hawawezi kubarikiwa na Mungu. Ng'ombe wanabarikiwa na mtoto wa Mungu aliyebarikiwa. Ngoja nikuonyeshe kitu cha kiroho. Kwa nini ng'ombe hawezi kubarikiwa na Mungu? Haleluya kanisa. Ng'ombe hawana mamlaka juu ya dunia hii. Kuku zako hazina mamlaka juu ya dunia hii. Na ndio maana sio rahisi kumchinja mtoto wako, kuwachinja wanaokaa nao, lakini rahisi kumchinja ng'ombe, kumchinja kuku. Na ng'ombe hana mahali pa kujitetea, hana mamlaka juu ya uhai wake, kwa sababu uhai wake, maisha yake, usalama wake umewekwa juu ya mwanadamu. Ukienda Ruaha National Park, ukienda Mikumi, ukienda Serengeti, utawakuta wanyamapori wanalindwa na wanahifadhiwa na wanadamu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Wanyama bila wanadamu hawana baraka, hawana baraka. Sasa mimi nikuonyeshe kitu hiki. Mungu hakubariki kiumbe chochote. Alibariki mwanaume na mwanamke, na alipowabariki aliwaambia nendeni mkazae mkaongezeke. Na uzao huo alikuwa anaongea Mungu, hakuzungumzia uzao tu wa watoto, maana aliwaambia mkizaa watoto wakaongezeke, mkifuga ng'ombe wakaongezeke, mkifanya biashara ikaongezeke, mkifanya kazi ikaongezeke. Sasa nyinyi msiofunga ndoa, nyinyi ambao mliafiki, ndio maana kuna maeneo mengine hayaongezeki, kwa sababu unajaribu kuomba Mungu wa mbinguni, bariki wanyama wangu wazaane, wazaane, wakizaana wanakufa. Kwa nini? Baraka zinaanzia ninyi wawili mnapokutana, mnapokuwa mmepata baraka za Mungu kupitia madhabahu. Mungu akawabariki mwanamume na mwanamke, akawaambia nendeni mkazae mkaongezeke. Warumi kama sikosei, kinasema viumbe vyote vinatazamia kwa shauku kubwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa hata mbwa wako anatazamia Agata ubarikiwe na yeye abarikiwe. Hata kuku wako anatazamia Agata ubarikiwe, kuku wako atage mayai mengi. Hata paka wako anatazamia Agata ubarikiwe na kuku wako abarikiwe. Ulitoroka tu ukamchukua Juma wako mkaazimana kama maharage ya Mbeya, mkaazimana. Sema amina kanisa. Haleluya. Alafu leo unasumbua wachungaji, mchungaji, nafuga vitu vyetu na hiyo mahindi hayakai. Hayakai kwa sababu wewe na mume wako hamjawahi kuwa. Kwani simseme tu amina? Wewe mama, siseme tu amina. Kuna namna nataka unisikize vizuri. Nimwambia hapa kwenye maandiko haya yanasema Mungu akaumba kila chenye uhai, akasema kila chenye uhai kiende katika nchi. Jamani, Mungu akaona mimea, akaona wanyama, akaona milima, akaona bahari, akaona kila kitu ya kwamba ni chema. Yaani Mungu akaona tu miti ni njema, mimi miti ni mema, ni mema. Hata wewe alipokuumba alikuona ni nini? Hata Adam alipomuumba, Adam alianza kuwa peke yake, lakini hakubarikiwa. Adam alionekana nini? Ni mwema. Sema ni mwema. Ila alipopata Hawa, Mungu akamwambia zaeni mkaongezeke. Na aliposema zaeni, hakusema tu watoto, alisema chochote utakachokifanya kitaongezeka. Neno kuzaa maana ni maongezeko, ni maongezeko. Ukilima mahindi mnaongezeka, ukifuga wanyama wanaongezeka. Ndio maana Mungu akasema, akawabariki, akawaambia nendeni mkazae mkaongezeke, mkaijaze nchi. Sasa ukibarikiwa na Mungu, ukibarikiwa na Mungu, ndio maana kile kitabu cha Torati kimesema pale, anasema hata ukienda kijijini utabarikiwa, ukienda mjini utabarikiwa, itabarikiwa mifugo yako, itabarikiwa uingiapo na utokapo. Yaani mtoto akienda mkoa wote anabarikiwa kwa sababu Mungu alishambariki. Akifanya biashara ya nyanya anabarikiwa, akienda kufuga anabarikiwa, kwa sababu tayari ametangulia mbele za Mungu aliyetoa baraka, aliyebariki. Utaniambia Mungu yuko wapi? Mungu yuko hapa, anatumia wawakilishi wake. Kwani ukienda kule kijijini kule, hamjai kwenda kijijini wengine kule, mnakumbuka mila zingine zile, ukitaka kuolewa kama hivi, bibi au babu anakunywa maji, anafanya Anakuja maji yao, ukabarikiwa, ukabarikiwa uko Mbeya, uko kuna. Nini maana yake? Sio yale maji, kilichoko mle ndani ni roho, ndicho kinachobariki watu. Sasa ukimwona mchungaji, mchungaji ni mwakilishi wa Mungu, anasema kwamba roho ya Mungu. Leo mimi nikiwaambia watu mmebarikiwa, haijalishi. Na uzuri ni kwamba wewe niwaambie kitu cha kiroho sana watu wakijua. Hakuna laana na hakuna balaa kwa watu walioruhusiwa. Kwa mfano, moja ya jambo Biblia inataka ifanye, inataka neno hili kwamba wazazi washirikishwe kwenye ishu ya kuoana. Na juzi tuliposoma kitabu cha Mwanzo 24, Biblia inasema baada ya yule mtu aliyetumwa kwenda kumtafutia mke Isaka, alipomuona Rebeka kisimani, Biblia inasema ya kwamba hakumchukua Rebeka kwenda naye wapi? Nyumbani kwake. Akasema, wewe ni mtoto wa nani? Wewe ni mtoto wa nani? Tunataka kufika nyumbani kwako. Sema nini kanisa? Akasema mimi ni mtoto wa mtu fulani, tunakaa mahali fulani. Akasema nenda kawaambie wazazi wako kwamba kuna ugeni unakuja nyumbani. Na wazazi wakamwambia yule mtu, karibu nyumbani. Walipokuja wakamwambia, bwana wangu aliniambia nimtwalie kijana wake mke, na mimi nimeona huyu binti Rebeka anafaa kuwa mke wa kijana wangu, ikiwapendeza wazee, ikiwapendeza wazee, sema ikiwapendeza wazee, mniruhusu Rebeka akamwoe kijana wa bwana wangu. Nanisikia vizuri? Nanisikia vizuri? Sikiliza, ukisoma kile kitabu pale, Biblia haisemi wazazi wa Rebeka walipanga mali. Nisikilize vizuri, haisemi wazazi wa Rebeka walipanga mali, ila inasema hivi, yule baba akatoa ng'ombe, akatoa dhahabu, akawapa wale wazazi. Alipowapa wale wazazi, wale wazazi wakasema sawa, tumechukua hizi mali, lakini tumuulize mwenyewe Rebeka, hayuko tayari kwenda na huyu mtu. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Wae, mnapanga mali nyingi. Na si tu wae, makabila mengi. Moja ya jambo linazuia vijana kuingia kwenye ndoa ni kwamba vijana hatujawapa nafasi. Unajua wapendwa, watoto wa kike sio biashara ya kuleta utajiri nyumbani. Watoto wa kike sio mtaji. Leo tuna familia ambazo akili zetu, ukizaa mtoto wa kike na hasa akiwa mweupe na akiwa na makalio kidogo, basi yes, hapa ng'ombe. Sema hapa ng'ombe. Nisikilizeni watoto wa Mungu, nisikilizeni watoto wa Mungu. Huyu mtu aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na Biblia inasema kwamba walipoenda kwa yule mzee, yule mzee hakupanga mali, ila huyu aliyeenda kuoa akasema tumekuja na zawadi hizi, tumekuja na zawadi hizi. Wazazi, ifike mahali mama Fei, watu wakija na zawadi hizi usipokee, umuulize binti Fei, muulize Fei, utakwenda na kijana huyu? Leo kuna mikono mikubwa,